Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wa kwenye audio na watu wa kwenye video kule, lakini pia na watu ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube. Leo tuko siku yetu ya tatu ya semina hii ya siku 45. Yalikuwa ni maombi ya siku 45, lakini siku ya jana Bwana akanisemesha kwamba itakuwa ni semina siku 45 ambayo ni mafundisho ya siku 45. Kwa hiyo unajua kabisa ukinifuatilia vizuri kwenye mafundisho haya mpaka tukafika siku ya 45, kuna kitu utaona Mungu akikutendea, utaona Bwana akikutendea. Sasa naomba niseme kitu kimoja tulioko hapa Arusha kwenye audio na kwenye video. Siku hizi 45 tunashughulikia vitu viwili. Tunashughulikia umasikini, tunashughulikia na unyonge. Tunashughulikia umasikini, tunashughulikia na unyonge. Nasema kwamba umasikini na unyonge vinaletwa na mtu. Narudia tena, watu tuelewe kwamba umasikini na unyonge vinaletwa na mtu. Baraka na laana vinaletwa na mtu. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba ni mtu ndio anahusika. Ukiona unafanikiwa, ujue kuna mtu amehusika. Ukiona unafeli, kuna mtu anahusika. Kwa ni wewe kujua huyo mtu na jinsi ya kuhandle hapo. Sasa unisikilize. Nataka nianze na maono ambayo nimeyaona usiku wa kuamkia jana. Leo tarehe 5, ni tarehe 3 kuamkia tarehe 4, ambako ilikuwa niseme jana, lakini nitaongea leo, alafu nitatafsiri vizuri, alafu nitaingia kwenye maombi. Nikaonyeshwa jengo la hospitali. Bwana akanifunulia, nikaona jengo la hospitali. Alafu nikaona kuna wagonjwa. Wagonjwa wanaingia kule hospitali. Lakini hawa wagonjwa wakiingia kule hospitali hawatibiwi. Yaani wanaingia kwa daktari hivi, alafu nikaona huyu daktari anawadharau. Yaani wagonjwa wanadharaulika. Kwa hiyo hawatibiwi. Lakini pia Bwana akaniambia hivi, hebu ingia wewe alafu nikuonyeshe kitu. Kwa hiyo nikaingia mimi katika ile jengo hospitali, nikaona wote wamesimama alafu wananisikiliza. Akaniambia hiyo ndio shida ya hawa wagonjwa, wanadharaulika katika hospitali. Alafu nikasikia sauti inaniambia hivi kwamba waambie wafue nguo zao wazifue. Kwa hiyo akaniambia waambie wafue nini? Wafue nguo. Kwa hiyo na mimi niko hapa nikwambie au nikusaidie unawezaje kufua hizo nguo. Na Biblia ikisema nguo inamaanisha nini? Biblia ikisema jengo maana yake nini? Nitatafsiri hapa vizuri. Naomba tuanze kutafsiri jengo la hospitali. Huu mstari huwa kila siku huwa naurudia kwenye maono yoyote yale. Ukiona jengo ni watu. Ukiona jengo ni watu. Ni watu wa aina gani? Aina ya nini? Ya jengo. Ukiona jengo ni watu. Anasema ninyi ni shamba la Mungu na nani? Na jengo la nani? Na Mungu. Nyie ni shamba la Mungu na jengo. Kwa hiyo ukiona tu jengo kwenye maono, jua kabisa ni watu walioungana wenye umoja. Jengo hili si limeunganishwa tofali kwa tofali, maanake ni watu walioungana kufanya shughuli fulani. Hili jengo ni la hospitali, maanake ni watu wanaosaidia, ni watu wanaotibu. Lugha rahisi tukisema hospitali kibibilia, sawa? Kibibilia hukuti hospitali, si ndio? Ni uponyaji, si ndio? Uponyaji. Ukija hapa kanisani unaumwa, mimi nakuombea. Kwa nini nakuombea? Ili upone. Kwa hiyo jengo la hospitali maana yake ni nini? Waponyaji. Mtu anayeponya maisha yako, anayeponya ndoa yako, Anayeponya uchumi, ni mtu anayekuponya afya, uponyaji. Kwa kuna watu ambao kabisa duniani hapa Mungu amewainua, wako wengi kwa ajili ya kuponya. Na mimi kabisa hapo ukiniuliza, nitakwambia ni watumishi wa Mungu kwenye engo mbalimbali, watumishi wa Mungu sehemu mbalimbali, watumishi wa Mungu kanisani, serikalini, mtaani, kwenye ukoo, kwenye familia. Nitakwambia hivyo, sawa sawa. Mgonjwa ni nani? Mgonjwa ni mhitaji, mnyonge, ni mtu mwenye udhaifu, mnyonge. Umeona eh? Kwa nini anadharauliwa? Dharau ni nini? Dharau ni kukataliwa, ni kukataliwa. Sasa nataka tuangalie tafsiri ya nguo kibiblia. Nafikiri mpaka hapa watu mmenielewa, kule kwenye audio, video hapa Arusha na kule YouTube, kwamba Mungu amenisemesha kwamba kuna watu Mungu amewaandaa ili kuyaponya maisha yako, lakini shida wewe ambaye una mahitaji unadharaulika, unadharaulika, hauheshimiki kwa hawa watu. Naomba nirudie tena ili watu wazidi kunielewa vizuri. Watu hawafanikiwi kwa sababu gani? Wanadharaulika. Watu wanakataliwa, wana roho ya kukataliwa. Watu wasiodharaulika ndio wanaofanikiwa. Akaniambia Mungu hivi, hebu ingia wewe tuone, ili nikuonyeshe. Nikaingia mimi pale nikaheshimika. Manake mimi nina uwezo wa kufanikiwa popote. Kwa sababu gani? Mimi naheshimika kwenye nini? Kwenye maono yale. Ukija kimwili pia, Tanzania hapa kiuhalisia tu, mimi Tanzania hapa siwezi kulala njaa hata mara moja. Mimi ninavyoongea leo hapa ninapoongea hapa mimi siwezi kulala njaa Tanzania hii. Kwa sababu gani? Kuna watu Tanzania hapa wananiheshimu, wananipenda. Nikipiga tu simu mara moja nyumbani, haya mtumishi wenu huku nakufa njaa haraka sana. Kwa sababu gani? Wananiheshimu, si ndio eh? Mifano tu iko wazi. Hata pia ile siku ambayo nilitekwa, walichukua simu yangu, si ndio? Simu zote mbili, simu ile walichukua na kila kitu havikurudi, lakini simu yapata. Sikuwa na pesa, lakini naongea tu bani nahitaji simu na gharama hii simu ni shilingi ngapi? Milioni 1,200,000. Mtu tu amekuja akatoa, si umeona eh? Hebu mwingine aombe 1,200,000 ya kununua simu kama anapewa, hakuna. Naelewa vizuri eh? Ni kwa sababu gani? Kuna hata wewe umekuja mahali hapa kumsikia Mungu kwa sababu unampenda Mungu, lakini pia unaniheshimu, si ndio? Singekaa hapa. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanadamu hawafanikiwi kwa sababu wana roho ya kukataliwa. Bwana ananiambia wapelekee majibu sasa kwamba wafanye nini? Wafue nguo. Kufua nguo ndio nini? Kujenga nini? Heshima. Naomba leo mchungaji hayupo, leo mchungaji na mama hawapo, sisi hatuna Biblia. Bwana asifiwe sana jamani, tuje na Biblia ili mtumishi akisema soma, nasoma. Haya, tuanze na Mathayo 9. Haya, Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 14 nitakusomea tu vizuri hapa alafu utanielewa. Mathayo sura ya 9 mstari wa 14 anasema 9:14. Mathayo 9 mstari wa 14 anasema, wakati ule wanafunzi wa Yohana kumwendea wakisema, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga? Sikiliza hapa, wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, anamwambia hivi, wakati ule wanafunzi wa Yohana wakamwendea Yesu akisema, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akamwambia, waliokuwa harusini Wawezaje kuomboleza? Umeona eh? Yaani Yesu anahesabu maombi nini? Maombolezo. Anasema hivi, wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwepo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, vazi la zamani lililochoka. Maana kila kilichotiwa kiraka cha nguo, kila kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Naomba unisikilize hapa, naomba kila mtu hapo unisikilize vizuri, hapa Arusha kwenye audio, video na kule YouTube, nisikilize vizuri. Yesu ameulizwa swali, mbona Mafarisayo wanafunga alafu Yesu wewe wanafunzi wako mbona hawafungi? Mbona wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanafunga, mbona wako hawafungi? Mbona mtumishi Stephen Jacob anatuambia hivi tufunge masaa 6 tu inatosha, lakini wengine wanapiga 12, wengine tatu kavu, wengine sijui mbili, hivyo hivyo. Kwa nini sisi? Nasema hivi kwa sababu bwana harusi yupo, siku akiondolewa watafunga hawa. Akasema hivi mtu hawezi kuchukua vazi la zamani vazi mpya akatia nini kiraka cha zamani. Vazi mpya haiweki nini kiraka. Unaona eh? Tafsiri ya kiraka au vazi kibibilia ni heshima. Okay, ngoja niongee vizuri hapa ili tuelewane. Hawa watu walikuwa hawafungi kwa sababu walikuwa wana Yesu. Kwa hiyo mafanikio yao ya kuto kufunga ni kwa sababu walikuwa wana nani? Wana mtu, walikuwa wana mtu, wana Yesu. Wa Yohana walikuwa wanafunga kwa sababu Yohana hakuwa bwana harusi. Yaani tafsiri ya bibi harusi Biblia ni kanisa, hakuwa bwana wa kanisa, lakini bwana wa kanisa yupo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitafsiri hapa kwamba kwa nini zamani watu walikuwa wanaombewa kwa ukuhani, kwamba mtu akiwa hata ana dhambi apeleke mbuzi, anawekewa mkono, alafu anatoka jangwani huko. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa bado hajaja. Yesu alipokuja, mambo ya kafara ya mbuzi yakaishia hapo. Kwa sababu gani? Yesu ni mtu ambaye Mungu anamheshimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoonyeshwa vazi, vazi ni heshima uliokuwa nayo, lugha ya mwilini. Lugha ya roho, vazi huwa linakuwa nyota. Nyota inakuwa ni nini? Hadhi. Wale ambao huwaga mnafuatilia kwenye mafundisho yangu haya, kwamba watu wanakupenda, watu wanakupenda, watakusaidia kwa sababu ya nini? Ya hadhi uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hawa wagonjwa wanakwenda hospitali hawasaidiwi kwa sababu gani? Hawajajenga nini? Heshima. Hawana nini? Hawana hadhi. Ndio maana ukiambiwa ombea nyota, katika roho ni vazi, katika mwili ni heshima uliyokuwa nayo. Niwaambie ukweli, msitafute kupendwa, tafuta heshima. Heshima ni nini? Heshima ni mipaka, kuwa na mipaka. Okay, labda kabisa, labda kweli kabisa unaumwa, sawa eh? Ukaenda pale Mount Meru, dokta akwambia hivi, hebu subiri hapo nje, alafu wewe ukang'ana, unaingia tu, unaingia tu, atakutibu kwa sababu gani? Umekosa heshima, umekosa heshima.
Kwa kuna watu kabisa maisha yao ni magumu sana, magumu mno, kwa sababu tu hawajajijengea kuheshimika. Kila mtu akimwona anamkataa tu, anamdharau kwamba wa kazi gani huyu, huyu wa nini? Ukichunguza tu, kuna vitu hajatengeneza, hakuna mtu anamtaka huyu. Mtu ni mharibifu. Ukimpa dakika 2 tu aongee na mke wako au mwenza wako, anamharibu akili. Kwa hiyo mwenza akikuona tu, huyu hafai huyu. Kwa sababu gani? Anajua huyu hana mipaka. Kuna mpaka watumishi wa Mungu kwenye nchi hii Tanzania walikuwa hawaalikwi, kabisa hawaalikwi. Mtu anaambiwa hivi, hebu tusalimie dakika 2, anapiga dakika 30 nzima. Yaani kashaambiwa hivi, tusalimie nini dakika ngapi? Mbili. Ameshawekewa nini mpaka kwamba ongea dakika ngapi? Mbili tu. Yeye anaongea nusu saa nzima, anatoa na neno, kaambiwa salimia, sio hubiri, kaambiwa salimia tu, yeye anahubiri kwamba hey, hii ndio fursa, hii ndio nafasi, hapa hapa napigia hapa hapa. Umeona eh? Heshima. Kesho kutwa nafasi ile hapo hii, huyo mtu kumsaidia sio kumwombea. Mm-mm. Anatakiwa ajirekebishe sasa, ajirekebishe, aanze kujiwekea nini mpaka. Nawaambiaga hata wanandoa pale nyumbani kwako, una mume wako, una mke wako, usimchukulie mume wako kama mdogo wako au baba yako au kaka yako au kijana wa mtaani. Chukulia vile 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 kama mume vile vile. Huwa nawaambia watu kwenye mahusiano haya, ndoa, kwenye ndoa hakuna nini urafiki, hamna. Unakuwa na mipaka. Mimi ni mume wa huyu mtu, una mipaka yako. Huyu bwana hawezi kuletea shida, hawezi. Mke ukijua mipaka yako, mume wako hawezi kuleta shida. Mume ukijua mpaka wako, ni hivyo hivyo, mke wako haleti shida. Hebu usiwe na mipaka, utaona tu ndoa inafanyaje, inaharibika. Si tu ndoa, hata tu jirani. Kwa mfano, hata juzi niliwaambia kuhusu maono yale, nakumbuka juzi hapa. Si kwamba sikuona wengine wakimsema, nimeona, lakini huyu mmoja amekufuru, ametoa nini? Makufuru, machukizo. Ndio maana nikaonyeshwa. Okay, mwanadamu aliyekamilika lazima aseme pande ngapi? Mbili, kwa mazuri yake na mabaya. Hata mimi nakubali watu waniseme, na sikatai, niseme, nichambue kwa mazuri, kwa mabaya, chambua unavyotaka. Makufuru hapana. We ni nani usisemwe? Eti we ni nani usisemwe? Usemwe, lakini kuwa na nini? Mipaka, mipaka. Labda nimeona changamoto kwa Sara, niwe na mipaka kwamba nikaongee na nani changamoto ya Sara. Changamoto ya Sara ni kiongozi wa kanisa, si ndio? Hebu niangalie, nimfuate kiongozi mwenzangu, labda mchungaji aseme, "Pastor, unajua Sara siku hizi naona kama simuelewi." Sio nimfuate Mama Junior, sababu yes, yeye hapa sio nini, sio kiongozi. Mipaka tunaelewana, lakini mipaka. Au labda Sara ameona changamoto kwa mtumishi, si ndio? Anaiongea wapi? Anaiongea wapi changamoto hiyo? Anatakiwa atafute viongozi wenzake. Kama nimetoa viongozi hapa kanisani, aongee na viongozi wenzake, jamani, kuna kitu nakiona kwa mtumishi, nafikiri hakiko sawasawa, labda kingekuwa hivi, umeona, ingekuwa hivi kwa wale wenzake. Sasa yule ambaye atatoa pale kwa wenzake, kikaenda kwa wasiohusika, tayari automatic tu respect inafanyaje? Inafutika, na ikiondoka tu na baraka inafanya inaondoka. Si lakini mnanielewa vizuri ninachoongea kwamba hatufanikiwi. Bwana ananiambia hivi, hawa watu hawafanikiwi kwa sababu gani? Hawajui mipaka, hawajui kujiheshimisha.
Hivi unafikiri nyinyi wote mmekaa hapa, kwani mimi sioni shida zenu? Sinaziona. Kwani siziongei? Naongea, lakini naziongea wapi? Naziongelea wapi? Najua changamoto zenu kila mmoja nafahamu, lakini naziongelea wapi? Naziongelea wapi? Mama Sesi, mama yangu huyu, najua huyu ni mtumishi mwenzangu, si ndio? Ase, hebu kuna changamoto hapa naiona kwa fulani hivi, hapa tunafanyaje? Hapa tunafanyaje? Hapa tunafanyaje? Hapa sibutuki hapa nimfuate dada yangu Cecilia, sio mtumishi hapa, kwanza ana kanisa lake huko, la mume wake huko, nimfuate dada, unajua nini bwana, unajua tena umeona eh? Dada yangu akisikia tu no, huyu mtu hapa akisikia tu kwamba nimeongelea kule, yani wewe utake usinitake utanikataa. Dharau yani inakuja automatic yenyewe tu, yani huambiwi mdharau mtu, inakuja yenyewe hivi. Naelewa, lakini kuna jinsi mimi nitakuheshimu nikiona jambo fulani umetembea mahali fulani, lakini kuna jinsi fulani kuna kaheshima fulani wamenipa. Nawaambia Kristo, jengeni heshima. Kuna vitu vingine mviache tu ili kuwa na heshima yako ikae pale pale, sababu heshima ni kizuizi. Yaani maana ya heshima ni kizuizi, kuzuia mabaya yasitokee. Hiyo heshima, mtu akikuheshimu maanake anajizuia, asifanyeje, asitende mabaya kwako, anajizuia, aendelee kutendea mema au aache. Jamani, sisi tunaelewana, lakini hapa sio tunanielewa, lakini yani hata Mungu mwenyewe akitaka akubariki, kama Mungu amekukataa akubariki, hatoi baraka, hata uombeje, hata hatoi, hatoi kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa tunawezaje kutengeneza heshima? Unisikilize hapa, maana mimi nimeambiwa na Mungu nije niwaambie kwamba hamfanikiwi kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani? Ili eneo hili hapa hili la heshima halipo. Nikaona watu wanaingia hospitali wanadharaulika, hawahudumiwi, lakini nimeingia mimi wananisikiliza. Hawa hawasikilizwi, ila mimi wananisikiliza. Kwa nini? Nimeambiwa waambie wafue nguo. Ukitafsiri nguo ni hadhi, jamani. Hata pia ukija kimwili, kimwili tu, kuna mtu akivaa nguo fulani, kuna jinsi utamuona eh? Hebu tu mfano mzuri, leo hivi pasta wenu nije hapa, suruali nimefungia hapa, mtanichukuliaje? Hebu tuongelee tu, hebu tuongelee tu, yaani mkuja siku hiyo suruali iko huku chini kabisa hivyo, hebu tuongee tu, utanichukuliaje? Na huyu bwana vipi, mbona hajiheshimu, si ndio? Eh? Mbona hajiheshimu, anavaaje hivi? Sio, yani mnaelewa, lakini mbona ukija hata kwenye issue za mavazi, jinsi unavyovaa, jinsi uvaaji wako ulivyo, na unajua watu wanamchukia mimi kabisa ni mtu mwema, ni kweli, lakini unavyovaa watu wanafanyaje? Wanakudharau tu kwa uvaaji wako tu. Yupi kahaba, yupi si kahaba, si ndio? Wewe sio kahaba, si ndio? Alafu unavaa nguo za ukahaba. Naelewa, lakini nasema hapa kwamba kuna vitu vingine sio dhambi, sio dhambi, lakini vinaondoa baraka. Sio dhambi, lakini vinaondoa nini? Baraka. Sio dhambi mkuja hapa kanisani umevaa suruali, sio dhambi kwa mwanamke, sio dhambi, lakini vinaondoa nini? Baraka. Kuna shida hapa, kuna shida zitaingia hapa. Nimesema wanawake kanisani mkija msivae suruali. Wewe kabisa unavaa kabisa, serikali ziko wazi kila mahali. Maana yako ni nini? Maana yake wewe kile mchongea umekataa, yaani umemdharau, si ndio? Jamani, hata kwenye kuongea kwetu Jinsi unavyoongea na marafiki zako, baba yako, mama yako, wewe una mipaka. Hata saa umekasirika. Kwa mfano, mojawapo kati ya kitu ambacho mimi huwa nakitumia saa nikikasirika, ili kujizuia nisije nikaongea laana, nitaamka, nitaondoka. Hata na nyumbani kwangu pale, nikisema tu nikae, nitaongea laana, kwa sababu ni mwanadamu, si ndio? Nitaongea laana tu, nitaongea laana tu, nitanyanyuka, nitafanyaje? Nitaondoka. Au nitakaa kimya tu, nisikilize uongee, so basi, okay, sawa, it's okay, sawa. Si kwamba uliyoyaongea nimeyapokea. Najiheshimu. Mnaelewa lakini eh? Baraka zinakimbia kwa sababu ya watu wanafunga viraka kwenye nguo mpya. Unajengaje heshima? Heshima unajengaje? Ya kwanza uwe na mipaka. Ya pili mchango. Hebu tusome Warumi 15. Warumi 15. Warumi 15 mstari wa 26. Bani hapo tunaongea kuondoa nini? Kuondoa maskini na nini na unyonge. Hapa tuko hapa. Tusome Warumi 15 mstari wa 26. Ni mstari ambao pia mara nyingi huwa nausoma. Anasema hivi, maana imewapendeza, anasema watu wa Makedonia na Akaya, anasema kutoa mchango, sawa, kwa ajili ya watakatifu walio masikini huko Yerusalemu. Masikini yoyote anahitaji mchango. Bila mchango utoki, utoki. Nisikilize vizuri hapa, masikini yoyote yule, yoyote duniani anahitaji mchango. Matajiri ni matajiri kwa sababu wamejua kuchangisha. Nisikilize, nisikilize hapa. Kufanikiwa kuondoka kwenye umasikini, kinachokutoa ni mchango. Mchango. Rafiki uliokuwa naye anakuchangia nini kwenye maisha yako? Mke wako au mume anachangia nini kwako? Na wewe unachangia nini? Watu wanaoheshimika ni watu wenye mchango kwenye jamii yao, kwenye ndoa zao, kwenye eneo lao. Watu wasioheshimika ni wale wasio na mchango wowote duniani. Nielewe Wakristo, mnielewe, mnielewe vizuri. Hapa naongea kauli za watu wazima, tena ni Biblia imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya wafanye changizo kwa ajili gani? Masikini. Kwa masikini ili avuke hapa apate mchango. Jana nikawaambia mfumo, si ndio? Uwe na mfumo wa kuchangiza. Mfumo gani? Kwa mfano, mtu hawezi kuchanga kitu kama hana kitu. Yaani watu tunaangalia kuchanga na kuchangiwa. Okay, hebu tunaongee lugha rahisi hapa, tuongee lugha rahisi hapa na mtanielewa tu. Tumekaa hapa sasa hivi, ukifikiria labda una binti yako au kijana wako wataka umuozeshe au unaozesha, si ndio? Nataka nifanye send off au harusi, utafikiria nani atamchangia, si ndio? Na kabisa hao watu unawajua, si ndio? Kwamba nikienda kwa Mandela hapa na mchango tena kabisa mpaka kiasi ya Mandela atanipa kiasi hiki hapa, kwa Sara unajua kabisa. Sasa kama kwenye harusi unajua michango, si ndio? Kwa nini usijue kwenye maisha yako? Kama unajua kabisa mimi nikifiwa hapa na huyu na huyu na huyu atanichangia, mbona kwenye maisha yako usijue mchango kwamba nani ana uwezo wa kunichangia nitoke hapa nilipo? Mbona usijue? Mbona tumelala? Naelewa vizuri eh? Jamani, siongei mimi, sio mimi tena, ni Agano Jipya. Amesema hapa Paulo, masikini wapewe nini? Sasa wanachangaje?
Lazima wawe na kitu ambacho kinapelekea nini? Chango. Huyu mtu anayechanga, maana yake kuna kufaidika kwenye nini? Kwenye hicho kitu. Haleluya! Hebu tuongee tu kweli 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 tu wa wazi. Aliyetununulia hii dramu, si ndio? Si mchango wake umetoa hapa? Hata sikumwambia nunua, hapana, mwenyewe tu Mungu amemgusa akaona fanyaje? Kwa sababu gani? Kaona Mungu kwake ana nini? Ana mchango. Kaona madhabahu hii kwake ina nini? Na mchango, inampa amani, labda inampa furaha, labda madhabahu hii imemuinua kwenye kazi. Umeona eh? Akaona nichangie, simwambii changa mwenyewe, unaelewa eh? Yaani wewe una nini ambacho mimi nikuchangie utoke kwenye masikini? Una nini? Yaani usio kama Lazaro eh? Kwamba unaombaomba tu, wewe una nini jamani? Watu walipewa talanta, huyu amepewa tano, huyu tatu, huyu moja. Huyu mmoja yake amefukia uoga, amefukia, lakini hao wengine za kwao wamezungusha huko, wamezungusha, zikarudi zingine ngapi? Tano, mwingine tatu, zikarudi. Una nini? Anasema hivi, nitabariki nini? Kazi ya nini? Ya mikono yako. Yaani mkononi una nini wewe? Yaani hakuna duniani mtu asiyekuwa na kitu. Kila mtu ana kitu ambacho kitapelekea ulimwengu umchangie. Huu umeme huu, si ndio? Ni wa bure? Sio bure, unauchangia kila mwezi, kila mwezi unauchangia huu, au ukiutaka tu unauchangia 1,000, 2,000, si ndio? 10,000 unauchangia, sio bure. Hayo maji pale kwako yanakuja, sio bure, sio bure. Nani unamchangia? Aliyevumbua drainage system, huyo ndio unamchangia. Aliyezindua umeme huu. Wewe umezindua nini? Yaani wewe una kitu gani tukuchangie? Haleluya! Kikundi cha shida na raha. Yaani nyinyi mmekuwa watu wa ajabu sana, mna kikundi cha kuzikana, cha maendeleo hamna. Mna kikundi cha kuzikana, misiba ikija mzikane. Hivi mambo gani haya? Mimi siwacheki kwa sababu hata mimi mwanzoni hiyo akili nilikuwa nayo. Mimi siwacheki hiyo akili, hata mimi mwanzoni nilikuwa nayo, lakini Bwana kanifungua kwamba usishughulike na kufa wala ukifa umefanyaje? Umeishia wewe. Shughulika na ya hapa duniani, shughulika na hapa. Mimi kwenye makundi yote ya kuzikana nimetoka kote kote, siko kote, makundi yale sijui ya kikundi hiki ili ukifiwa tukuzike, kote nimetoka huko kabisa. Unamkuta Mkristo anaogopa kuja huduma ya Kristo, eti unajua mtumishi, unajua siku nikifiwa hawa watu hawatanichangia. Kanisa hilo namtishia mtu kwamba hatukuziki, na mtu anaogopa hey, unajua kifo, mtu akutishia maendeleo eh. Haleluya jamani, umasikini niwaambie nini, hauombewi, unafundishwa tu, unafundishwa tu, unafundishwa tu. Unyonge hauombewi, unafundishwa tu kwamba nini ushike, nini sishike. Mimi kila mtu niliyokuwa naye anayenizunguka ana mchango kwangu, hata mimi pia na mchango kwao. Mimi huwezi kuwa rafiki yangu alafu nisikuchangie kitu, au wewe uwe rafiki yangu alafu hata kaa hata kwenda. Maana mimi sio masikini, sina roho ya masikini, mimi sina hii roho hii na unyonge sina. Mimi sitaki hata mtu anionee huruma, sitaki, sitaki huruma ya nini? Sitaki. Njoo tuungane, tuwe na nguvu. Hata juzi hapa nikamwambia kwani yani kuna juzi hapa kuna watu eti wanapanga eti waje kunipa pole. Sasa jamani, mwezi wa saba huu pole. Yaani mimi niteko mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano uje leo pole. Pole leo. Nishapona mpaka kabisa nahubiri hapa.
Kabisa nikabeba mama, naomba ambia hawa watu wasinichurie, wasilete uchuro. Nisharudi, niko okay, basi sitaki tena. Mimi sitaki mtu wa kuonaona huruma, eti mtu akaya maskini we, maskini. Sitaki. Uje tuungane, tuweke nguvu ili nini? Unyonge utoke. Unaelewa? Lakini nani unashirikiana naye? Nani uko naye? Mimi nawaambieni ukweli. Pia kuna baadhi ya ndugu waacheni, waacheni. Mimi nawaambia tu ukweli kabisa. Kuna baadhi pia ya ndugu zenu waacheni tu, waacheni waendelee, yani waheshimu kwa tia tu mpaka, waheshimu tu watu. Kaka yangu lakini anapoelekea hii roho hii ya umaskini hii na unyonge ni brother, basi sawa. Baba mkubwa huyu sawa. Baba mdogo huyu sawa, mwache tu aendelee. Ana roho ya maskini, yani hana mchango wowote. Ukitaka kujua watu uliokuwa nao wana mchango, pata shida, pata shida. Shida ndio anayeongea ukweli. Shida, matatizo haya, pata shida ndio utajua, ndio utajua. Mimi nilikuwa najua kwamba nikiwa na shida najua nina serikali, najua nina maaskofu, najua bwana. Njoo angalia juzi hapa, ni watu tu wa mtaani, yani watu wa mtaani, yani watu wako wa mtaani, wa mtaani. Najua kumbe mimi watu niliokuwa nao wenye mchango ni wapi? Mtaani. Ni hawa watu wa chini chini, hawa huko. Kuanzia ile siku akili ilifanyaje? Ilipinduka, ilipinduka, ilipinduka. Naangalia pia hata ambao wananipigia simu, mtu hana cheo chochote kwenye nchi hii, wale wenye vyeo, wale wenye vyeo hakuna. Lakini jamani, hakuna kipindi simu imemiminika hivi nyingi na michango mingi, kila kipindi, pole mtumishi, pole, yani unasikia hivyo hivyo nyingi tu. Angalia hawa watu wa chini tu, kumbe mimi napendwa na watu wa nini, wa chini. Kumbe mimi naheshimiwa na watu hawa. Kuanzia siku ile, kile kiwango cha heshima kuheshimu watu wa chini kimeongezeka zaidi. Nimetambua nini? Watu wangu. Bwana amenifunulia. Na wewe subiria siku na shida, watu utakaoona wanalia na wewe, tembea nao, hao ndio wako, hao ndio wako. Haleluya! Jamani, kuna watu kabisa unaweza ukawadharau, kumbe ndio mchango wako huo, kumbe ndio mchango huo. Unyonge ni ukose mchango. Sijui naeleweka vizuri nayeongea hapa. Heshima inakuja kwa vitu viwili, mipaka. Jiwekee nini? Mipaka. Mimi sionagi haya. Bahati nzuri haya mambo Mungu pia alinifunulia tangu mwanzo. Sionagi aibu. Hata Mungu akinituma hapa kasema kitu fulani leo na nasema kabisa hivi. Kwa nini? Najua Mungu ana mchango kwenye nini? Kwenye maisha yangu. Kanichangia ulinzi, ananichangia kwenye familia yangu, kwenye ndoa, ananichangia kwenye afya. Mungu huyo. Na mimi niko wapi? Kwa Mungu. Mimi Mungu siwezi kabisa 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 kabisa, Mungu siwezi kumwacha. Hebu tuangalie hii formula moja hapo hii ya utumishi. Ukiona maisha hayaendi, angalia nini? Utumishi wako, jinsi unavyotumika, ni wapi unatumika, wapi unatumika. Kila utumishi huwa una nini? Una matokeo. Mkulima anapoenda shambani akaenda kalima hivi, si ndio? Halimi bure, halimi bure. Anajua nitalima hapa, baada ya muda fulani nitatia mbegu, nitamwagilia, baada ya muda kadhaa nitavuna, si ndio? Mkulima ambaye analima hivi, alafu kila msimu ni hasara, ataendelea?
Kwa sababu gani? Utumishi usio na nini na matokeo. Kuna watu watakupenda wewe, watakuwa na wewe kwa sababu maisha yako yana nini? Yana matokeo. Wakati naanza ishu za unabii, watu walimtukana sana kwa sababu hawajaona nini? Matokeo. Hawajaona. Hawajaona. Ah, mwenda wazimu huyu kisha mtaona tu, mtaona tu, mimi sibahatishi, mtaona tu. Huyu mtu mbona akisema vinakuwa? Mbona vinakuwa? Ukiwa mtu wa matokeo, Bwana atakuunga na nini? Na watu wako sasa wa baraka. Mimi siwakatai hao watu hao, kwa sababu na wenyewe pia wana akili hii. Hawa wana akili hii. Hawa kina baba yangu wale kina maboya na wote wale, si ndio? Najua na wenyewe pia wana akili hii. Wanajua kabisa tuna makanisa makubwa hapa, tukifanya kitu hapa tunafungiwa hapa. Hawa wanachangia kitu fulani. Hata juzi kuna mtu mmoja akawa amepewa pesa ya kujenga kanisa kama milioni 100 hivi, pasta fulani hivi. Usitegemee tu pasta atakuja amuongee huyo mtu wa siasa vibaya, usitegemee, usitegemee, sababu mchango unafanya unaunga nini? Unaunga urafiki, tena sio urafiki wa mwilini, wa moyoni, wa moyoni. Kuna watu wewe kabisa mtu kabisa anakukwaza alafu haumtukani. Kwa nini? Kwa nini? Kabisa mtu amekukwaza kweli, una hasira kweli, wewe toa tusi, toa, toa, toa. Anajua huyu mtu kuna mahali ana nini, ana mchango. Mwingine hawezi kuongea wazi wazi, anaongea tu, yaani anaongelea huko haji mbele, haji hapo mbele, huko anajua kwamba huyu mtu ana nini, ana mchango fulani anao. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tutaomba hapa hili jambo hili, Bwana akuheshimishe, sawa? Bwana akuheshimishe. Tuombee hapa, Bwana Mungu akuheshimishe hapa, na wewe pia ukirudi nyumbani jiheshimishe, sawa sawa, eh? Jiheshimishe. Hii semina ikiisha hapa uko vizuri, labda tu ipite hapa tokee huku iende. Jiheshimishe. Wale ambao hata pia mna magomvi kwenye ndoa, weka mipaka tu hapa, alafu anza kumchangia huyo baba au huyo mama, utaona tu mambo haya yanaisha. Naomba usimame. Sema, Bwana Yesu, sema niko mbele zako, naomba unishike mkono, naomba unisaidie. Sema ninakataa roho ya umasikini kwa njia ya dharau. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Sema kila roho niliyowekewa ya kukataliwa, sema naiondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema wewe roho uliyetumwa kwangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, wewe roho wa kuzimu uliyetumwa kwa faraka, siku ya leo na kukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba hapo, endelea kuomba, endelea tu kuomba, endelea kuomba, omba tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakataa sasa ile roho, ile roho, ile roho ya kudharaulika, naikataa, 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 naikataa katika ndoa, kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye jamii, ile roho naikataa, roho ya dharau naikataa, naikataa na naiondoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe roho wa kukataliwa, ondoka, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, naomba uniheshimishe. Ee Bwana Yesu, naomba uniheshimishe, nipe kibali kwa wakuu wangu, kwa walionizidi, Nipe kibali kwa jina la Yesu. Omba kibali, omba kila mmoja, Bwana kuheshimishe. Omba tu, omba tu, omba tu kwenye kazi yako, kwenye hiyo biashara ulikoajiriwa, Bwana akuheshimishe. Kanisani kwako, Bwana akuheshimishe. Omba tu, omba tu hapo ulipo, Bwana akuheshimishe, uheshimishwe, uheshimishwe, uheshimishwe katika jina la Yesu. Bwana niheshimishe, Bwana niheshimishe, Bwana niheshimishe, Bwana niheshimishe kwa jina la Yesu. Bwana niheshimishe leo. Watu wako ee Bwana waheshimishe, wape kibali mfalme wa amani, wape kibali mfalme wa amani. Bwana ameniambia ya kwamba nguo zao za kufuliwa, nguo zao zifuliwe. Nami naomba leo ee Bwana Yesu, kwa mkono wako wenye nguvu, fua nguo zao, fua nguo zetu Bwana, fua nguo zetu leo. Mando rianda na basika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Manto rianda rabasika sheka manda rabasaya mando mando rianda rabasika, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, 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 Bwana Yesu, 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 Yesu. Oh Bwana Yesu, inua mtumishi wako leo, inua huyu mama, inua huyu kijana, inua huyu mzee sasa, kwenye afya yako kamuinue. Oh, katika uchumi kamuinue. Mantarabasika shemandarabasaya ye mama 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 mama, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, nipe wachangiaji, nipe watu ambao watakuwa na mchango kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu. E Bwana Yesu, niinulie watu ambao watakuwa na mchango kwenye afya yangu, kwenye hatima yangu. Niinulie Bwana kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, omba tu, omba tu, omba tu. Bwana akupe watu ambao watachangia jambo kwako. Oh, hebu omba tu hapo ulipo. Rama narabasika sheka mandarabasaya, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akuinulie watu sasa. Bwana ainue, Bwana ainue, Bwana ainue. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akuinulie sasa. Bwana alete, Bwana alete. Ye mandarabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba kabisa. Wengine mko mahali hapa kabisa, mko mahali hapa, kule kwenye video, kule kwenye audio, kule YouTube, kabisa mko mahali hapa. Kuna mtu ambaye Bwana atamuinua kwa ajili yako, atakushika mkono, atakuondoa mahali ulipo sasa. Rapandarabasika, kwa damu ya Yesu Kristo, sema ninaondoa yule alaye kwenye maisha yangu. Sema watu wa hasara, watu wa mauti, watu wa vifo, sema siku ya leo ninawaondoa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu. Sema kila alaye ninamuondoa sasa kwa jina la Yesu. Hebu omba, ondoa, omba, ondoa, omba, ondoa. Bwana akusaidie leo, Bwana akusaidie leo, akuondoe yule alaye, yule alaye, yule alaye. Bwana amuondoe, Bwana amuondoe, Bwana amuondoe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana aondoe, Bwana aondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ulaye, wewe ulaye, oh, mandarabasika yekentoriandarabasika. Bwana ondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Funga macho yako sasa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya watu wako wako mahali hapa hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Bwana ukuonekane leo, watu wako ukiwainua sasa. Bwana waheshimishe. Yesu, heshimisha watu wako sasa, waunganishe e Bwana na watu ambao watakuwa na mchango wa mawazo, mchango wa akili, mchango wa afya, mchango wa fedha, mchango wa mali, mchango e Bwana wa mahusiano kwenye ndoa, familia. Bwana, inua watu ambao wataachilia ushauri kwenye ndoa ya huyu mama, kwenye ndoa ya huyu kijana, wataachilia ushauri kwenye malezi ya watoto, watashauri ushauri ulio mwema, na huyu baba akainuka na huyu mama akainuka. Naomba ee Bwana, watu wako wa mbinguni sasa Walioko hapa duniani. Bwana ukainue sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana, inua watu ambao watachangia maendeleo katika nchi hii. Bwana, tuinulie watu wako. Naondoa hao watu wa shetani kwenye nchi yetu, wanaochangia mabaya, wanaochangia maumivu, wanaochangia mateso, wanaochangia umasikini. Bwana ukawaondoe kwa mkono wako. Bwana ukawaondoe kwa mkono wako. Wanaochangia watu kuhangaika, Bwana ukawaondoe kwa mkono wako. Bwana Yesu, nakusihi kwa neema yako iliyo kuu, watu wako wakuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae. Kuna roho nimeona, roho ya mauti. Ukiona mtu anatapika damu, ujue ni roho ya nini? Ya mauti. Nimeona watoto wanatapika damu, lakini hawajafa. Sasa hiyo ni roho ya nini? Roho ya mauti. Lakini pia nimeona, nafikiri hii nitaongea kesho kwenye ibada vizuri, saa 11 ile. Pia nimeona kuna kizazi cha watu wa Mungu kinafutwa, yaani kinaondoshwa. Kuna kizazi pamoja na mafanikio yake kinaondoshwa. Kesho nafikiri hayo tutaombea kesho na tutaongea vizuri kesho. Haleluya. Naomba kesho watoto waletwe, si ndio eh? Saa 4 kamili naomba watoto wote waletwe. Wewe ni mzazi, mtoto wako hapa aletwe. Kama ana ndugu yake, kaka yake, basi ambebe waje hapa. Tuwe wote hapa, sawa sawa eh? Asiweko mtoto, tuwe wote hapa watu wazima. Alafu tutaomba kuhusu eneo hilo la uzazi hapo, tutaongea vizuri nafikiri kesho, sawa sawa eh? Kuna roho inafuatilia watoto, kuna roho inafuatilia watoto wetu hao. Bwana asifiwe sana. Haya basi, naomba ufunge macho yako nihairishe mpaka tena siku ya kesho. Funga macho yako vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu kwa uweza wako na ukuu wako. Asante Bwana Yesu, maana wewe unaweza yote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako walioko mahali hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Bwana ukawabariki, Bwana ukawatie nguvu. Hata pia siku ya kesho Bwana tukakuone wewe sasa. Bwana tukaone mkono wako siku ya kesho. Bwana siku kesho katuongoze, hata usiku wa leo Bwana ukatufunulie yale tusiyoyajua, na malaika wako akumbushaye atukumbushe asubuhi, tukumbuke yote yale ambayo Bwana umesema nasi katika jina la Yesu Kristo. Nambariki huyu mama ambaye ameshika hazina mkononi mwake, ameshika sadaka yake. Nambariki kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Nambariki kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana usimwache aliyetoa mwenye zaka, mwenye shukrani na dhabihu. Bwana usipungukie kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi kule kwenye audio, kwenye video na kule YouTube, kuna namba yetu hapa ya sadaka inapita hapo chini vizuri. Basi unaweza pia ukaachilia sadaka yako hapo na Bwana atakubariki. Lakini pia na wewe hapa Arusha, kama pia umekuja na sadaka yako, usiondoke hivi hivi, uje basi utoe sadaka yako vizuri hapo kwenye kapu, alafu Bwana akubariki. Haleluya. Hebu fungua tenzi namba 38.